Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 1 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Ruthi mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 14, lakini nitasoma baadhi. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Ruthu Mmoabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni nikaokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikilia watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Tena wakati wa chakula, huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu, ule katika mkate wetu na ulichovye tonge lako katika siki yetu. Basi akaketi pamoja na wavunaji, nao wakampitishia bisi, naye akala akashiba hata akasaza. Mpendwa, jifunze, ukitenda wema utapata kibali mbele za Mungu na wanadamu. Mpendwa, je, wewe unamfanyia nini ndugu yako? Je, wewe umepata kibali mbele za Mungu? Tafakari. Mpendwa, Ruthi alimtendea vema mkwe wake, Bwana akambariki. Mpendwa, kuna watu wamekosa baraka za Mungu kwa sababu ya kuwatendea vibaya wakwe zao, ndugu zao, wafanyakazi wao na hata jirani zao. Mpendwa, Mungu amekutengea baraka zako kupitia watu hao. Watendee mema. Kuna baraka zingine ambazo hata hukustahili utazipokea kupitia hao, kwa sababu kile kipimo unachowafanyia ndicho nawe utapimiwa tena na kuzidi. Mpendwa, inawezekana umetamani sana kufanya vema kwa ajili ya mtu mwingine, lakini hujaweza. Na kushauri leo, mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Yesu atakuwezesha kuwatendea vema wengine. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Nalo linasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 88 5040. Barua pepe ni joyceona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.